Wengi mmeshuhudia moto ukiteketeza kabisa soko letu na wengi mmeshiriki kikamilifu. Kwanza niwapongeze sana, nawapongeza sana, lakini ninawapa pole sana. Ninawaomba, uchunguzi unaendelea ndani, kwanza kuweza kuona nini kilisababisha huu moto, lakini uchunguzi utachukua muda kidogo. Lakini cha pili, tathmini ya athari iliyotokea ndani inaendelea kufanyika. Wafanyabiashara walikuweko huku ndani, wenye biashara zao wanajulikana, na ambao wanahisi walikuwa na uwepo wao kule, ninaomba sana muwasiliane na uongozi. Tunapokwenda kwenye kikao sasa hivi, tunaenda kufanya tathmini ya jumla. Tathmini ile ina mambo makuu kama matatu. La kwanza, kuona athari iliyotokea hapa. Cha pili, kuona namna gani soko hili linaweza likarudi hasa kule ndani ili biashara ikaendelea kwa haraka iwezekanavyo. Cha tatu ni kuona namna gani athari walioipata wenzetu, wawakilishi wenu wapo, tunakutana saa 4, kuona namna gani tunaweza kuwashika mkono ili mkaweza kurudi katika hali ya kawaida. Ni ngumu sana kufanya tathmini ya kwamba nani kapoteza kiasi gani, kwa sababu kila mtu anajua gharama aliyoingiza. Kwa hiyo kuna mwingine atasema nimeingiza milioni 100, mwingine milioni 50. Ni ngumu sana kwa sababu kila mtu anajua alichokifanya. Lakini serikali yenu inawapenda sana. Niwahakikishie walioathirika tutaona namna ya kuwafuta machozi, lakini kubwa kuliko yote, shughuli ziweze kuendelea, kwa sababu wote mnajua soko hili lilivyotegemezi kwa watu wengi. Niwaombe ili tusiendelee kuzua taharuki, niwahakikishie serikali inafanya kila kinachowezekana kuhakikisha shughuli zinaendelea. Sawa jamani? Niwaombe wenye shughuli zao waendelee. Tusikae makundi sana kwa sababu tunazidi kutengeneza taharuki. Lakini niwaombe wenye shughuli ambazo wanaweza kuendelea nazo waendelee nazo. Wafanyabiashara walioko huku ndani, uongozi wenu tunakutana nao kuona namna gani ya kuwasaidia ili shughuli huku ndani ziendelee mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi kwamba msifikiri labda hatuichukulii maanani, tunaichukulia maanani. Ndiyo maana mnaona vyombo vyetu vyote vipo. Niwashukuru sana jeshi la polisi, wameangalia amani vizuri. Niwashukuru sana nyinyi kwa sababu mmeonyesha ushikamano, mmefanya kazi kubwa sana. Nilikuwa na nyinyi hapa saa 8, saa 9, wengine wanaochukua ndoo za maji, wengine wanaochukua hiki, kila mtu amepambana jinsi anavyoweza. Niwashukuru sana. Kila kitu kinatokea kwa mpango wa Mwenyezi Mungu. Yako mambo yanatokea, hatuna namna ya kuyazuia, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu basi kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa basi mapenzi yake na yakawe. Kwa hiyo niwaombe tusiwe na taharuki zaidi. Ajali imeshatokea, sasa tunaangalia namna gani tunaweza kufanya shughuli hapa zikaendelea. Basi kwa hayo nilitaka niwaambie ili msione kama vile hatuko pamoja na nyinyi. Tuko pamoja na nyinyi. Sasa tunaenda kushughulikia, kama mnavyojua matengenezo haya yanahitaji gharama. Tumeacha hilo lisali moja mawili ili wenzetu wa jeshi la zimamoto waendelee kufanya tathmini ya madhara kule ndani. Wakitupa ruhusa ya kuendelea, basi mara moja tutaona utaratibu wa kurekebisha ili biashara iweze kuendelea, wakati tunafanya tathmini namna ya kuweza kuwafuta machozi wale wenzetu ambao wamekumbwa Na hili tatizo. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Niko na viongozi wenu hapa. Kama mnavyojua eneo ni la BAKWATA na viongozi wazee wangu hapa wa BAKWATA tunaenda kwenye kikao, lakini tuna viongozi wa soko tunaenda kwenye kikao, lakini tuna mkurugenzi ambao ndio wanasimamia masoko tunaenda kwenye kikao, lakini pamoja na viongozi wengine kuweza kuona tunaweza kulimalizaje na kazi ikaendelea. Asanteni sana na washukuru sana.